Haya, tazama kinachotokea hapa mtazamaji, katika mwendelezo wa burudani. Basi inaonekana Feng Yu anaanza kupambana moja kwa moja na huyu afisa wa juu kabisa wa ngazi ya serikali akiwa anajaribu kujihami.
行きましょう。
Basi kutokana na kile kilichotokea, ilibidi watoke mbio ndani ya sekunde ile ile. Hivi ndivyo ambavyo tumeanza katika episodi hii.
へ戻りましょう。
Lakini baadaye walipopata muda wa kuzungumza, kijana akamwambia inabidi mimi nirudi tu nyumbani.
日本人ですもの。
Sasa binti akamwambia lakini kwa sababu sisi ni Wajapani.
諦めてはなりません。
Da, jamaa akamwambia inabidi tu tujaribu tuondoke tu.
日本に帰りたい。
Hata mimi nataka kurudi Japani.
どうされてるの？
Nataka niende huko nikamwangalie baba yangu. Sijui wapi aliko kwa sasa. Jamaa akamwambia au tuende zetu Jiejang nini? Jiejang ni kijiji ambacho mwanzoni kabisa tulipoanza episodi ya kwanza ulikishuhudia, kijiji ambacho si Japan tena. Ni eneo tofauti na Japan, lakini kuna wahamiaji wengi kutokea Japan. Na hao sasa ndipo wanatofautishwa kidogo sana na maharamia, sababu wengi wanaotokea Japan kwenda Jiejang wanajulikana ni wahamiaji. Sasa kuna wale ambao ni maharamia wanafanya mambo maovu, na kuna wale ambao wanakuja Jiejang ni wa Japan lakini sio maharamia, hawaui watu, hawafanyi vitu viovu. Kuwatofautisha sasa wa Japani wazuri na wabaya ndio shida. Tunaelekea sasa kwa mara nyingine tena kwa Toto Tundu ambaye tumekuwa tukimuona mara kwa mara akifanya vitu vya kikorofi korofi.
起来，好，若兰
Yue Min alienda moja kwa moja kumuona Roland.
你回来了。
Roland anapenda sana kuvaa kofia boshori.
一定会回来的。
Si nilikwambia nitakuja. Haya sasa angalia, nishakuletea pesa yako. Si nilikwambia nitakulipa?
我都说过，
Binti akamwambia wewe si nilishakwambia mimi sihitaji malipo?
你
Bwana wewe chukua pesa hii bwana.
以后我还会
Pengine labda utakuja kuitumia siku zingine za baadaye.
一直
Ikabidi sasa binti tu acheke. Jamaa akacheshi sana. Nafurahi sana nikikuona unatabasamu.
开心了。
Haya, binti akamwambia, kwa hiyo ina maana umekuja tu hapa kwa ajili ya kulipa deni langu? Akasema hapana.
我要来找我的父母，
Nimekuja hapa kwa ajili pia nataka kuwatafuta wazazi wangu.
我就一定会。
Najua wako hapa Jiangnan.
哦，对了，
Alafu sikia, Roland,
若兰，我写了几张寻人启事，你看怎么样？
nimeandika baadhi ya barua hapa, unaonaje hii?
出一张贴
Je, utaniruhusu nibandike hapa kwenye hoteli yenu?
要问掌柜的才可以。
Akamwambia itabidi umuombe Haichin.
掌柜的下好不好？
Haichin ni yule shopkeeper.
这样也方便你找父亲啊。
Kwa hiyo nikimwomba akakubali, sinaweza nikabandika ili tangazo hapa ili kusudi babangu kama akipatikana ingekuwa vizuri, si ndio?
对啊，
Binti akakaa kimya, hana mamlaka fulani.
倭寇抓走的，
Unajua mimi najua babako pia ametekwa na maharamia, lakini mimi nina uhakika naweza nikakusaidia eti.
我也一定可以帮你的。啊，你知道吗？
Sasa alafu kingine nataka nikuambie, mimi sasa hivi ni mwalimu kwenye kambi ya jeshi hapo.
头了，只要跟倭寇打，
Siku si nyingi na mimi nitaweza kupambana na hao wajinga maharamia.
不就什么都明白了吗？
Kwa hiyo nikikamata mmoja nitamuoji, si unajua hakuna kitu ambacho kitanishinda.
我想我父亲很快就会有消息了。
Basi akasema natumai taarifa kuhusu baba yangu nitazipata siku sio nyingi.
呀，
Jamaa akampongeza, hongera sana. Haya, tunaelekea tena mara moja kwa moja hadi katika nyumba ya afisa mmoja msaidizi mkuu katika mji. Alikuwa na cheo fulani.
罪下来，我们的地位就
Sasa baba, inabidi mimi niondoke mapema. Unajua tena Miyamoto akishajua tena hapa mimi nimekaa huku nimechelewa, lolote linaweza kunipata. Miyamoto ni kiongozi wa kundi la hao pirates. Lakini kukawa kumekuja taarifa za ugeni kwamba msaidizi wa katibu mkuu yuko hapa, ana barua kwa ajili yako.
吃饭中承诺了。
Anza katibu mkuu anajulikana kama Yan Shifan. Ndipo sasa mgeni aliyekuja ikabidi huyu mzee kwenda kumuona. Huyu mzee anaitwa Master Sun Wong.
汪直有礼了。
啊，我给你报啊
Habari yako mkuu? Mr. Wong, niko hapa kukupongeza.
是啊，
Kweli eh?
任命书，
Ndiyo bwana, nimepewa amri hapa na afisa msaidizi
正司出事了，
katibu mkuu amenituma hapa.
什么职位啊？
布政司所属
Aisee, jamaa anataka kukupandisha cheo bwana.
失职。
Akauliza cheo gani? Akaambiwa utakuwa afisa msaidizi idara ya silaha.
说的可是副？
是啊，虽然职位
Unamaanisha kitu gani? Ndiyo, ijapokuwa cheo chako si kikubwa sana, lakini huko bwana utaweza kutengeneza pesa nyingi
油水铺
那是那是啊，乔大，以后汪某再
bwana. Mr. Chiao. Ina maana katika siku za baadaye mimi na wewe basi tutakuwa tukitegemeana
多多关照。
以后
sana. Usiseme hayo yote bwana.
兄弟，
Mimi na wewe ni kama ndugu kabisa bwana.
那是那是，
Aya basi sawa sawa.
来，
Aya basi tupate chai kidogo tafadhali.
请。
Sasa wakati huo ama enzi hizo kupandishwa cheo si kweli kwamba eti ukipandishwa ukafanywa kuwa afisa katika vitu vya idara kama silaha na nini eti ni cheo cha maana.
一方能
Cheo cha maana unaweza kuwa labda mtu fulani katika serikali, sio kusimamia vijitengo fulani vidogo vidogo.
收入你，
Hivyo ni vitengo ambavyo hata afisa wa kawaida wa polisi anaweza akafanya.
我立个踏平宁波府。
Basi huyu mtoto wa mzee wetu Mr. Sun Wong akakasirika, mwambia baba, hawa wanataka kutuchezea, ndio hivyo wamesha kutoa cheo chako vile, nabidi tuwalipizie kisasi.
老家。
Mzee Wong akasema sasa hapa mimi mwenyewe nataka nirudi nyumbani na nishirikiane na ndugu zetu maharamia tuhakikishe tunalipa kisasi.
红旗摆动，即开始射箭，
Lakini wakati huo tukirudi kwa kamanda ambaye tunamfahamu kama Kamanda Chi katika kambi yake ya jeshi, vijana waliambiwa leo bendera itakapoelekea mnatakiwa mlenge kwa mishale, ikikupita adhabu.
打50。
Haya, wakaanza kufanya mazoezi hapo.
禅武合一。
Baadaye wanapata muda wa kupumzika, wanakula.
如果认识自己的本心，可以见一切法，心不染着。
Sasa hawa wawili Yue Min pamoja na Yue Kong wakawa tu wanapiga story.
六门就
Yue Min hapendi hiki ambacho anakiona.
通用无滞，
Alikuwa anaona kama vijana wamekaa kizembe sana.
恒无碍。
哎，你们俩别玩了啊！
Haya, hoya, fanyeni basi. Mbona nyie mmekaa kimichezo michezo sana? Unajua sielewi kabisa. Akaanza kuamrisha wanajeshi. Yue Min sasa anaamrisha wanajeshi, anatoa amri ambazo hazitakiwi kabisa yeye kuzifanya. Kumbuka jeshi lina kamanda wake huyo hapo, hakupenda. Kwa hiyo akamwona kijana huyu kama vile tishio. Baadaye wakiwa wametulia zao,
你说有什么办法能把这些兵在短时间内？
hivi unadhani tunawezaje kutoa mafunzo hapa ikiwa tupewe nafasi ya kutosha na hatuheshimiki hapa? Lakini hapa akaja Yinke.
什么办法？
Yinke kama unavyoweza kuona ni msaidizi wa Kamanda Chi.
将军让我把书给你们，
Aisee, kamanda amenituma nikuletee uharaka hapa.
好好看看吧，
Haya, soma kwa makini.
就可以带兵打仗的。
Unajua wewe ukija hapa kwa ajili ya kufundisha tu hizo triki zako hizo, sio kwamba wewe una nafasi ya kulitrain jeshi kama kiongozi mkuu. Maana yake anakumbushwa juu ya mambo kama protocol, kwamba katika jeshi kuna kuheshimiana kwa vyeo pia, inategemeana na wewe ni nani.
可恶！
Kwa hiyo inabidi umheshimu aliye juu yako.
你去哪？
Yue Min sasa kupewa tu kazi kidogo ya kutaka kutoa training pale, ashajiona kama kiongozi vile. Ule usiku kijana akaondoka akamwacha mwenzie umo ndani. Tunaona hili ni hori la farasi ambapo basi wanahifadhiwa farasi wale wanaotumika katika vita, farasi wa kijeshi. Kwa hiyo alipotoka nje ile kwa hasira, akawa amemwona kamanda Chi Jiguan akiwa analisha wale farasi. Sasa unajua huyu mtoto anakuwaga mtundu sana, Asumani. Akawa tayari kama akili yake inamtuma kufanya tukio. Anataka kufanya nini? Ngoja tuone. Akajificha ili kusudi basi kamanda Chi Jiguan aondoke na asimuone. Baada ya muda tunamshuhudia ananyapia taratibu kuelekea katika lile hori la farasi. Basi akaenda taratibu, fungua geti pale, kaingia zizini, fika pale katika zizi, funga mlango. Kijana moja kwa moja kaenda mpaka upande wa pili. Haya, angalia. Alipofika akaanza kuwatazama farasi, anachekea chekea farasi.
干嘛瞪我？
Oya, vipi?
再瞪我！
Mbona unanishangaa? Unanishangaa kivipi? Mimi sijaja kukupiga hapa. Hata mimi nina macho makubwa kama ya kwako, angalia. Anaongea na farasi.
你光欺负我！
Alafu kama huyu Chi Jiguan ananichukulia mimi poa, mimi ninaweza nikawa mtu mmoja mbaya.
Anaongea na farasi. Basi mara ile ile akaanza kuwafungua wale farasi. Sasa wakati farasi wanatoka wakamsukuma, akawa amedondokea pale katika kinyesi cha farasi. Basi ikawatimua farasi kwenye zizi. Farasi wakagusa karai ambalo lilikuwa limejaa mkaa. Sasa wanajeshi walikuwa wamelala jirani pale, wakawa wamesikia vishindo na farasi sasa wameanza kuzagaazagaa. Kijana yeye amekimbilia ndani. Basi kukawa tafrani kweli kweli. Mwenyewe amerudi anafurahi kweli kwa tukio ambalo amelifanya. Sasa wakati huo kaka yake
什么味道？
啊？
Yue Kong yuko hapa anamuuliza, wewe nini kinaendelea?
我怎么？
Hiyo ni harufu ya nini? Kuna harufu? Anajifanya hajui.
你去哪里了？
Wewe ulikuwa umeenda wapi?
我刚才到外，
Si nilikuwa nimeenda nje tu bwana. Nilikuwa tu nimeenda kupunga kidogo hewa.
我清新呢。
Unajua tena nje kuna hewa safi. Lakini kijana Yue Kong tayari kama alikuwa ashashtukia kama hapa huyu Asumani huyu inawezekana tayari kashaharibu. Anatoka nje anakuta tafrani tafrani. Farasi wote wamezagaa kila pahali. Kijana anatoka hapo akiwa anachekelea tu. Yue Kong akamtazama, kenyewe kanacheka tu.
你看，
Ah, wewe vipi mbona unanishangaa?
这跟我又没关系。
Mimi mbona hata sihusiki, hamna nilichofanya hapo.
让戚继光一个人忙去吧。
Wewe mwache tu, mwenyewe Kamanda Chisi anajikuta mjanja, atafanya anachotakiwa kufanya. Sasa hako kakakimbia ndani. Sasa kumbuka hapa ni jeshini na kuna sheria zake.
怎么回事？有士兵看见岳文刚刚在这附近，
Alipouliza uliza huyu Jinke, Jinke alipouliza akapata majibu, akampelekea Kamanda Chi kwamba alionekana onekana hapa Yue Min akiwa amepita hapa kutokea katika hilo hori la farasi.
让这个士兵过来。
Kamanda akaingia mpaka sehemu Yue Min pamoja na Yue Kong wanakolala.
啊？
Basi wakaanza kusearch kwenye sehemu ya tenga la nguo, wakaanza kutafuta ushahidi, nguo ikapatikana. Haya basi, sasa hapa anajiteteaje?
拿我衣服干什么？
We mbona unachukua nguo zangu? Akaulizwa hiki ni kitu gani?
不认识啊？
Mimi mwenyewe sijui. Alafu ngoja nikwambie, hiyo itakuwa ni mbolea ya farasi.
那就是说，
Kwa hiyo unakubali kosa eh?
是，马是我放的。
Ndio. Nimewafungulia farasi wako. Kwa hiyo anamjibu kamanda. Kamanda akakasirika, akamwambia watu wake pale, askari wake, haya mchukueni.
放开我！
Haya, akaanza kubishana na kamanda, wewe unathubutu vipi kunigusa mimi? Akamwambia wewe kuletwa hapa kutoa mafunzo kwa wanajeshi haimaanishi sasa wewe uko juu yangu, na kwa kuwa unaendelea kuvunja sheria za jeshini, basi itabidi ukatwe kichwa.
饶
Inatoka amri kutoka kwa kamanda wakisema decapitated, maana yake sasa akatwe shingo.
从来都是
Unaonaga wanavyoshikwa alafu inakatwa shingo, ndio adhabu hiyo ya kijeshi kwa kuzuia utaratibu wa kila siku kuendelea katika kambi ya jeshi na kufungulia wale farasi kuzagaa kila pahala.
算是仇人，过你犯，就算你是兄
Hapa tunakwenda na sheria, mdogo wangu.
啊，
Kwa hiyo lazima uadhibiwe kwa kuvunja utaratibu.
带走！
Mtoeni hapa.
哎，你们
Kamanda akawa ametoa amri moja tu. Yue Kong alipojaribu kutetea hakuweza kufanya chochote.
应者万人同罪。
Akaambiwa yoyote yule ambaye hatii sheria za kijeshi hapa lazima ataadhibiwa.
这事跟你没关，
Yue Kong, wewe huwezi kufanya chochote hapa.
你能帮我？
Wewe muache huyu jamaa, mimi nataka kuona atanifanyia nini. He, Yue Min anajikuta kababe. Haya basi akachukuliwa hapo haraka haraka. Hata Yue Kong anashindwa, huyu mwenzangu hasa tunamsitiri vipi? Baada ya sekunde chache tunaona akawa amefungwa tayari katika kiti cha kutolea adhabu ama basi hukumu, kabla panga lipite kwenye shingo yake.
于师叔，
Master Yu ambaye ndio mwenyeji aliyemtoa kule katika hekalu lao akawa amefika.
大啊，
Ni nini tena kinaendelea hapa mzee?
你这里总是麻烦不断。
Unajua hapa kuna mambo mengi tu yatatokea eh? Hebu mkuu nikuulize, hawa vijana uliwatoa wapi?
当然惹得麻
Mbona huyu ni msumbufu sana? Master Yu akasema, nisikilize, hebu twende tukaongee ndani. Hakutaka mambo yazungumzwe hapa. Kwa kistaarabu kabisa akawa amemuomba Kamanda Chi wapate faraga yao, wazungumze.
于师叔，你不救我了，于师叔。
Master Yu, tafadhali, ina maana utanisaidia? Kijana mtukutu kweli kweli.
大敌当前，倭寇随时会来进
Unajua kabisa adui wako karibuni kufika.
击，却矛盾不断。
Sasa ikiwa hatutakuwa tu bize katika kufanya mazoezi, sisi tena tunapeana adhabu.
用兵，
Ese kamanda, yani kwa hiyo itabidi nimwangalie huyu kijana akiendelea kuvunja sheria zetu na kufanya anavyojisikia.
我少林武
跟刘青，他们两个人是这
Lakini mimi nataka nikwambie, huyu ni tofauti kabisa na Liu.
的军营的规矩。
Mwisho wa siku, mwanzoni nilikwambia kabisa, kama itakuwa tukiendelea kutekeleza hizi sheria unazozifanya, tutapoteza watu wetu wote.
在福建 这么领兵的吗？
Lakini mkuu, hivi kwa watu kama hawa kweli tusipowaadhibu hawa vijana wengine wataonaje?
我代表岳文，
Basi mimi namwombea msamaha kwa niaba yake. Je, hiyo ni sawa sasa? Sikiliza Eugene, mwachie tu bwana. Kamanda Eugene au basi Kamanda Chijigwan akasema sasa nitalisamehe hili mara hii moja tu.
辫子，但是
Ikiwa huyu jamaa atarudia tena kufanya upumbavu wake, basi hata mtu yeyote hatoweza tena kumsaidia. Basi hatimaye akawa amepata nafasi ya kuonana na Yue Kong.
没想到，就
Anasema sikudhania kwamba huyu mjinga atakuja kufikiria kuniua mimi.
于是情况杀不了。
Si umeona anataka kuniua? Mwambie lakini sina imani kwamba atakuua ikiwa kamanda yuko hapa.
那刚才他
Sasa akamwambia lakini sijui hata ni nini wanachofanya huko ndani. Lakini kubali kwamba wakati huu utakuwa wewe ndio umekosea. Jamaa oh, Yue mimi sasa anasema oh, kwani nimekosea kitu gani?
马不听话吗？
Kwani kuwafungulia tu hao farasi kuna shida? Hao farasi ndio wakorofi, sio mimi. Atakage kukubali kosa. Basi ikawa kamanda Yu karudi, akamwambia je, tayari umetambua kosa lako?
你有没有知错啊？
于师叔，你是来帮我改正错误的吧？
Master Yu, kwa hiyo uko hapa kunihukumu na mimi kuwa nimekosea au la?
是一个僧人，
Unajua kwamba wewe cheo chako ni kitu gani eh?
我不能再
Umetokea wapi? Si unakumbuka? Hupaswi kuyafanya haya tena. Lakini Master Yu, hebu nifungue basi, wamenifunga kwa nguvu sana.
解开绳子吧。
军
Akamwambia hilo linategemeana na kamanda Chie mwenyewe.
个权利。
Mimi sina mamlaka juu ya kufanya hilo unalotaka. Sasa kumbuka hao wawili walishazungumza faraga. Kwa hiyo anataka muache jamaa afanye kitu. Akampa ishara.
犯，我暂且饶你。
Sasa nitakusamehe hii kwa mara ya kwanza tu, na itakapotokea umerudia tena sintokusamehe. Akatoa amri askari wake wamfungue, akamwambia mwachieni.
这不是让我领戚继光的情吗？
Yaani kweli unataka nimwache tu jamaa nisamehe kirahisi rahisi? Yue Kong anaona kijana na mdomo aise. Kashasamehewa, anataka tena kuongea. Akaulizwa, kwani unataka kuuawa hapa?
以前曹操割发带头，
Siku za kale mlikuwa mnawakata watu vichwa, si ndio?
既然犯了，应该受罚。
Haya sasa basi. Kwa kuwa mimi sina nywele mlikuwa mnataka kunikata shingo pia. Akaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu.
有什么了不起的？
Ah bwana kama vipi nipeni hata adhabu ya viboko 50 basi.
50军棍够不够？
Yue Kong anaona huyu mwenzangu utamsaidiaje?
领你的情，
Master Yu akasema haya, kwa hiyo unataka adhabu. Master Chi akawaamuru askari wake wakampe adhabu ya viboko.
带走。
Haya, mchukueni. Ameitaka adhabu ambayo wala hata muhusika mwenyewe alikuwa hana mpango wa kumfanyia. Basi hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda katika episodi hii. Kijana anaishilia kupata adhabu kali kutoka kwa kiongozi wake, na hivyo kwa sababu tumeona mara kwa mara hana nidhamu, basi hayo ndio ambayo amempata baada ya kufanya utukutu kwa mara nyingine tena. Tukutane kwenye episodi itakayokuwa inafuata baada ya muda mfupi. Sasa unaweza kununua